Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa matokeo ya mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na Wakazi. Ustaz Juma na Msoma pamoja na Wakazi ni watu ambao hawa wote, Ustaz Juma na Msoma pamoja na Wakazi, huwa wanampondea Diamond Platnumz, wanamkosoa sana vikali. Ustaz Juma na Msoma kama kawaida yake, yeye hataki kumpa nafasi Diamond hata ya kupumua hata kidogo. Yeye huwa anampondea kweli kweli na anampondea vikali. Sasa ameweza kumposti siku ya jana, anaweza kuletea taarifa ambayo Wakazi aweza kumkosoa Diamond vikali. Sasa Ustaz Juma na Msoma yeye amekuja kumposti na kumsifia kweli kweli kwa kitu ambacho ameweza kukiandika siku ya jana kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuonekana soko la nje limemshinda, yani ule mziki wa nje kimataifa ambako alikuwa anapambana zamani kuweza kufika kule umemshinda, na nguvu ameamua kuirejesha nyumbani, na sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anataka amani, anataka muunganiko, anataka peace na wasanii wa Tanzania, hataki tena mabifu. Wakati zamani alikuwa akiambiwa kwamba vipi wewe Alikiba unamzungumziaje? Anakuambia mimi sasa hivi usinilinganishe na wasanii wa nyumbani. Sasa hivi inabidi ulinganishe na wasanii wa mbali, kwa sababu ndo focus yangu, nataka kupambana nirushe mawe kwenda kwa wasanii wale wakubwa ili tuweze kushindana kimataifa, lakini sio kunishindanisha na wasanii ambao nimeshawazidi level, nimeshatoka kwenye level zao. Maanake mimi ni mkubwa kuliko wao. Sasa Wakazi akamwambia kwamba usitafute huruma kutaka watu wakuonee huruma kwa sasa kuungana nao tena. Vitu kama hivyo. Sasa huyo Ustaz Juma na Msoma amekuja akasemaje? Msema ukweli lazima atachukiwa na mabong'ongo. Msema ukweli lazima atachukiwa na mabong'ongo. Msema ukweli siku zote lazima atachukiwa, lakini hawezi chukiwa na watu wote. Na wale watakaomchukia ni wale bendera fata upepo. Mimi nawaita bongongo. Wakazi, wewe ni mtu wa fakti, na kuomba usiache kusema ukweli na kuokoa mziki wa Bongo Flava kwenye kudidimizwa na kupotezwa. Maana waliojifanya wao ndio namba moja wameshafeli kimziki. Sasa wamebaki kuwa ni wafanyabiashara tu. Sasa kwa kuwa wao wameshafeli, wanataka kuwafelisha na wasanii waliobaki na wao wanaofanya vizuri ili waache kufanya vizuri. Kutetea mziki wa Bongo Flava na kuhakikisha majangili hayaupotezi mziki wa Bongo Flava ni kama kulikomboa taifa kutoka kwa wakoloni. Kwa manake huyu hapo Ustaz Juma na Msoma pamoja na Wakazi wao, kazi yao ni kuhakikisha wanatetea Bongo Flava iweze kusimama imara na isije kaanguka ikapotea kwa watu ambao wanajiita ni wasanii wakali, wasanii wakubwa, kumbe wanapoteza mziki, mziki wetu unapotea. Kwa hiyo wanakuambia kwamba sisi tutasimama kuhakikisha tunampoteza Mwambino. Mwambino ambaye anajiita ni msanii namba moja, lakini kimziki ameshafeli kulingana na maelezo ya hawa watu. Na fact ambayo nakuwa naitoa, sababu au reason ambayo nakuwa naitoa kwa nini Diamond asiwe mziki amefeli, ni kama vile kasi imepungua alivyokuwa miaka mitatu nyuma na sasa hivi ni kama vile kasi imepungua. Watu wengi wanakuwa wanatoa sababu ni kwa sababu kawekeza nguvu kubwa kwenye mambo ya biashara, yani mambo kwenye media na vitu vingine, vitu kama vile, lakini kwenye mziki huku ni kama vile kaanza kupunguza makali. Lakini pia nakwambia kwamba uongozi ambao yupo nao Diamond kwa anatakiwa aweze kufumua, atengeneze management mpya kabisa, watu wapya ambao wanakuja na kasi mpya ili waweze kumsaidia kuweza kuvuka kule ambako anataka kwenda. Lakini wale wasanii ambao wameanza nao toka zamani kina Babu Tale, Mkubwa Fella na Sallam SK, basi wale nguvu ni kama vile imeshapungua kwenye kumanage. Hata kutafuta collab kali, shows kujaza, wale washikaji kama vile nguvu hawana tena. Kwa hiyo inabidi Diamond ajitafute kwa mara nyingine tena, ajipambanie kuweza kutengeneza management mpya ili aweze kumfikisha mbali zaidi. Lakini pia kwenye biashara ya media asitumie nguvu kubwa sana kule, atafute watu ambao wako smart ambao wanaweza kusimamia, isimuhusu yeye moja kwa moja, ili aweze kufanikisha michongo yake zingine za mziki. Hapo atakuwa amefaulu. Lakini endapo ataendelea hivi, basi kwenye mziki mwamba atakuwa anapoteza ushawishi na nguvu kubwa sana. Diamond ajikite kwenye vitu vingine pia vya mziki zaidi ili kuweza kuendeleza pale ambapo alikuwa ameshafikia.
Wasa kwamba ni mnafiki mwenzio hana moja huyu wala hana hoja za msingi. Wanamkubali Wakazi kwa sababu ni mtu ambaye pia ana akili kama za kwako. Hajawahi kuwa na akili nzuri. Siku zote anayoyaongea ni malaplapu tu yasiokuwa na maana yoyote. Wasi kwamba gazeti lote hilo comment ni mbili tu, mimi na wewe. Yaani kiukweli huyu mwamba akili zake bora angekuwa akili ya umbwa angekuwa anajielewa. Wasema siku hizi wasema kweli wanakuwa watu walifeli maisha kama kwa nini lakini. Wasema naona umeamua kumsupport mpuzi mwenzio, lakini sio mbaya kujitangaza kama nyie wote wawili ni wapuzi, mnaumia kumwona Diamond ndiye msanii wa kwanza Tanzania nzima. Hii wenye mafanikio, sisi wenye jicho la tatu tumeshaona mnaumia na mnatamani hata kupata nafasi ya kukutana naye muweze kuelezea shida zenu awasaidie, lakini hamwezi kwa sababu mnamtukanaga kila kukicha, kwa hiyo mnaona aibu. Wasi kwamba huyo Wakazi mwenyewe kujiona mzee wa fakti, kwa nini asitumie hizo fakti zake kupenyeza mziki wake mambele na akawa kinara na kuitangaza Tanzania? Siku zote anajua kuongea tu na kumkosoa Diamond. Hajawahi kufanya chochote kizuri kwenye mziki nikakiona. Huyu Wakazi kaupiga mwingi. OSTAZ Juma na Msoma, Wakazi wote akili zenu ni moja. Wasema kweli choko wamekutana machoko wote wawili. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Wakazi naye anaandika fakti ambazo zinaweza kumbadilisha Diamond. Hata siku moja mnajidanganya tu nyie nyie. Yaani mnajikuna nyie nyie. Hakuna chochote ambacho Diamond anaweza kujutia eti mnamtisha. Mnamtisha kwa kipi? Mtu anawazidi kila kitu, pesa, mali na vyote ambavyo anavimiliki Diamond. Hakuna yeyote kati yenu ambaye anaweza akamfikia. Mkae kwa kutulia hivyo hivyo, mbuzi nyie. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye kama kinga unagusa mara moja, manake unakumenya kisha kabisa kwa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimie kwa taarifa na updates za kutosha.